What's up guys, once again welcome back to my channel, and if you are a new member manze, only take 1 second to subscribe pale chini ili usikose any of my content. So guys, we have been hearing about Khalif Kairo for more than months now, cause huyu msee amekuwa tu kwa ngori mob, ngori zingine okay, zingine za kujitakia, zingine hata yeye mwenyewe hajui zinatoka wapi. Ameshikwa juu ya story ya magari, amelala ndani, ame break up na madem zake kadhaa. And today tumesikia huyu msee amepata ka accident. So amepata ka accident after ametoka ndani tu, hata I think hata one month ijaisha already akona mikosi ingine. So msee maybe kwa life yake ama before aform company yake alikuanga na partners na wase wengine. So maybe msee alikosa hakuwahi pole, and it's good to say sorry kama umefanya anything bad, cause karma ni real pia. Karma ni real. Unaweza sema huyu msee nilimkosea but acha tuishi ama iende hivyo, but unajikuta vitu zina happen kwa life yako ni kutokana na vitu ulifanyia watu wengine back then, and of which hazikuangi fiti, cause Mungu pia akiamua kupunish huwanga anakupunish severely. So msee inafaa akae chini, angalie back aone ni nani maybe alikosea ama ni wapi alienda wrong, ndio afocus na career yake. Cause usipokaa chini uangalie ni wapi unaenda wrong kwa hii life, huwezi ona place unaenda. And maybe alikosea hata dem yake na hakuwahi apologize, or anyone tu mwenye alikuwa involved na yeye in one way or the other na hawakusotiana fiti. So this guy ana need to apology, cause hizi vitu, hizi scenario ama hizi pattern kwa life yake si vitu zenye ni fiti kwa mwanabiashara, cause you don't know what will happen next kama ni mamikosi after mamikosi. So guys, kindly remember to subscribe to my channel and share my content. I'll see you next.